Kusikitisha zaidi, na hili ninaogopa nalisema, lakini linanifanya naumia sana. Cha kusikitisha zaidi, yalivyoenda yale mambo, mimi nilimwomba naibu katibu mkuu bara ateremke, Bwana Benson Kigaila ateremke, na nilimwomba ateremke awazuie wale wafanya fujo, kwa sababu mmoja wa wafanya fujo ni rafiki yake mkubwa ambaye siku chache nyuma alifanya fujo Monduli, mmoja wa wafanya fujo. Na alipofanya fujo Monduli mpaka uchaguzi wakamtukana msimamizi. Alafu wakati wanafanya fujo Monduli, mimi nilishuhudia kwamba msimamizi alinipigia simu. Nikamwambia afadhali hapa niko na msimamizi wa uchaguzi Bwana Benson Kigaila, unaweza ukaongea naye. Akasema hawa wanataka kunipiga, wamepora na matokeo ya mabaraza. Sasa sijui waliongea nini, lakini alisema tu kama uchaguzi wa wilaya akija timia funga, alafu watu wa hamasa wakuondoe hapo, muondoke hapo. Kesho yake mimi nikiwa na Benson Kigaila, mmoja wa wafanya fujo akampigia simu, akaongea naye kama dakika 20. Niko na Benson Moshi. Nikamwambia Benson, naibu katibu mkuu bara, hao watu wamefanya fujo, wamezalilisha watu. Unapowapa audience ya kuongea nao na unakuwa submissive kwao, alikuwa anaongea nao yeye akionekana kuwa mnyenyekevu kwao, unatunyima sisi wengine mamlaka ya kichama. Nikamwambia hii sio sawa sawa. Nikamwambia na the way unavyoongea na huyu bwana haongei sana. Na ni rafiki yake sana. Boni ni rafiki yake sana Benson Kigaila. Benson Kigaila akija hapa anafikia kwa Boni, wakati mwingine wanatembea pamoja, wanakula pamoja, ni marafiki wa karibu sana. Sasa unajiuliza, huyu rafiki wa Benson wa karibu sana ambaye juzi yake alipokuwa akifanya fujo Monduli alikuwa ana communicate, yani ana communicate na msimamizi wa uchaguzi, yani Benson ana communicate na msimamizi wa uchaguzi na ana communicate na huyu. Halafu hatukupata amri yoyote kutoka kwa naibu katibu mkuu ama maelekezo ya kumchukulia hatua mtu aliyefanya fujo katika uchaguzi Monduli, mpaka wakachukua kwa nguvu. Kulikuwa kuna fujo Monduli, wakamtukana yule msimamizi wa uchaguzi, matusi ambayo siwezi kusema hapa. Na mimi nikashuhudia naibu katibu mkuu anaongea na mfanya fujo nikiwa Moshi, kama vile yeye mfanya fujo ndo naibu katibu mkuu. Alafu mfanya fujo sasa anakuja kuungana na mjumbe na mwanachama mwingine ambaye hakuteuliwa kwenda kugombania nafasi ya uwenyekiti wa chama kwa sababu ya tabia zake na mienendo yake, ambao aliye present shida zake kwenye kikao ni naibu katibu mkuu, na akashawishi wajumbe. Tukaona kuna mambo ya msingi kabisa ya huyu kutokuwa mgombea katika nafasi ya wenyekiti wa chama. Sasa swali la msingi hapa ni kwamba kwa nini huyu Boni ambaye kimsingi anajua ukweli akumwambia huyu Kuya kwamba proposal ya jina lako kukatwa ama matendo yako, dhambi zako mezani ziliwekwa mezani na naibu katibu mkuu bara? Maanake ile fujo ilikuwa imepangwa, na ilikuwa imepangwa uchaguzi wa Arusha uahirishwe, kwamba uchaguzi uahirishwe ili ikosekane coordination ya kimkoa Arusha. Nasema tena ni bahati mbaya sana nasema mambo haya, lakini nasema ili wale waliotukana, mimi integrity yangu ni kubwa sana kuliko kitu chochote. Sasa ukiniuliza mimi kwamba ile fujo chanzo chake ni nini, naibu katibu mkuu bara anaweza akawa na majibu ya jambo hili. Na anasema, nawaambia ni bahati mbaya anasema maneno, lakini anasema kwa sababu ya integrity yangu na credibility yangu. Haya maneno ningeweza kusema kwa nini usiyaseme kwenye vikao vya chama? Kwa sababu nyie hamkurekodi maneno ujinga ule na uchafu ule kwenye vikao vya chama. Haya nitasema hadharani na nitakuwa niko tayari kubeba consequence yoyote juu ya yanayotamka, lakini naonya kwamba hizi hila Lazima zisimame mara moja.